Gilly Bonny Online TV.
La mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa kuondolewa zuio, hilo ni kubwa ambalo tumeanza nalo 2025. Nitaliongelea na nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru kwa moyo wa utiifu na heshima kubwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake, dhamira yake, ujasiri wake, hekima yake na busara yake ya kuruhusu kuendelea kufanyika mikutano ya vyama vya siasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niwashukuru pia Watanzania wote ambao hili tumelipokea kwa moyo wa upendo, kwa moyo mzuri, kufuatia ilivyo kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamelipokea, tumelipokea hii vizuri. Lakini niwashukuru viongozi wote wa vyama vya siasa ambao wamejitokeza kuliunga mkono kwa nguvu zote, na niwashukuru washirika wetu wa maendeleo wote. Mfano, nitatoa mfano tu. Jumuiya ya Ulaya imetuma salamu za kuliunga mkono na kumshukuru Rais na kuieleza Tanzania kama nchi yenye demokrasia iliyokamilika chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kama rais wake. Na Marekani pia, serikali ya Marekani, United States of America, imetuma salamu zake za kuunga hilo mkono. Hizo ni baadhi tu ya, natoa mifano ya washirika wetu wa maendeleo kuonyesha kwamba limeungwa mkono mpaka na Jumuiya ya Ulaya na Marekani na wengine wote wameliona ni la msingi sana. Sasa nimelipokeaje kwa maana ya swali lako? Naomba ni hivi, hili ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni jambo ambalo kutokuwepo kwa ile mikutano ya hadhara kulileta sintofahamu nyingi ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme tu kwa haraka tu kwamba kwa Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuridhia kuunda kikosi kazi cha Profesa Mukandala ambacho nasisitiza tena mara nyingine kwamba kilifanya kazi nzuri sana, na kwa kuruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuthibitishia kwamba anapoongea lile analoliongea analimaanisha. Narudia, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuthibitishia kwamba analoliongea analidhamiria na analitekeleza. Na hiyo inadhihirishwa na mambo makubwa mawili. Moja, Mheshimiwa Rais alipokuwa New York, Marekani, kama mtakumbuka, mwezi wa 4 wakati wa uzinduzi wa Royal Tour Film, alihojiwa na gazeti la New York Times. Na katika mahojiano yale Mheshimiwa Rais alionyesha dhamira yake kwa wale waliokuwa wakimhoji. Aliwaeleza kwamba dhamira yake ni kujenga nchi yenye demokrasia na siasa safi. Ndiye alichokieleza New York. Nilikwisha zungumza wakati fulani mwandishi wa habari. Na akasema kwa kauli yake kwamba atahakikisha uchaguzi wa mwaka 2025 unakuwa huru na haki, hata kama itamgharimu yeye kukosa urais. Kauli alitoa New York. Lakini akaja kuongea na wanasiasa Viongozi wa siasa, na akaongelea R4: reforms, mageuzi, resilience, kuvumilia, reconciliation, mapatano, na rebuilding, kujenga upya. R4 zile. Watu wakaanza kusema huyu Samia atayatekeleza haya kweli? Unajua kulikuwa kuna unakumbuka? Watu walikuwa wanasema Mheshimiwa Rais atayatekeleza kweli haya? Kikosi cha Profesa Mukandala kilipotoa ripoti yake, ndipo watu wakasema hebu ngoja tuone. Akasema Mheshimiwa Rais kwamba naenda kufanyia kazi, nitarejea kwenu. Nikaangalia kwenye mitandao ya kijamii kelele nyingi, wapi? Sasa unaona katiba iko wapi? Hakuna cha tume, uongo hapa, chenga ya macho. Uliona? Lakini nilikuwa nawaambia watu kila siku, huyu ni rais ambayo sisi wengine tunamfahamu dhamira yake, au sio? Tunamfahamu dhamira yake na nia yake, na akisema jambo analitekeleza. Akisema jambo analitekeleza. Kwa hiyo mimi nilikaa kimya, nilikuwa nikiona kwenye mitandao ya kijamii na watu wengine walikuwa wananipigia simu, chenga ya macho. Naambia hakuna chenga ya macho. Sasa tumeanza mwaka na baraka kuu wa mwandishi wa habari, ambapo sasa Mheshimiwa Rais dhamira ile aliyoieleza ya R4 ameanza kuitekeleza. Kuitekeleza kwenyewe, kabla sijaongea lenyewe hilo la kuruhusu mikutano, kwa sababu hilo liko direct kwamba limeruhusiwa, lakini ni muhimu tukajikumbusha mimi na wewe na Watanzania kwamba toka alipoingia madarakani aliposema nataka kujenga taifa ambapo watu wanaishi bila wasiwasi, si ndio? Watu wanaishi kwa amani, kunakuwa na siasa zisizokuwa na shida, au sio? Siasa safi, siasa za kistaarabu, demokrasia, haki za binadamu. Aliyaeleza mwanzo, kama unakumbuka, wakati ameapishwa na anaanza kazi miezi ile ya mwanzo ya urais wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ile ilikuwa inatosha kutuonyesha mimi na wewe na Watanzania kwamba huyu anayeyasema haya kuna anachokifanya. Do we see anything? Sijui kama naeleweka. Tunaona kitu chochote anachokifanya katika haya anayoyaeleza? Lakini yale aliyoyafanya Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani ili kuleta sintofahamu yalikuwa yanatosha kutufahamisha Watanzania kwamba anaposema reconciliation, resilience, reforms, rebuilding, umoja, upendo, amani, mshikamano, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anamaanisha hiyo. Niliwahi kuongea na sitaki kuongea kurudia kwa sababu, lakini ni muhimu tujikumbushe. Kujikumbusha sio kubaya, kwamba nilipozungumza mwezi wa 4 mwaka 2022 nilieleza yale ambayo baadhi alifanya. Leo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mwandishi wa habari, wewe shahidi, hakuna anayebambikwa kesi, si ndio? Tunaongelea haki na demokrasia na usawa. Leo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna Mtanzania anayebambikwa kesi. Hakuna akaunti ya mfanyabiashara inayofungwa. Haya yanayoitwa maduka ya kubadilisha fedha maarufu kama Bureau de Change yalikufa, yalipotea. Leo yanafanya kazi zao vizuri bila shida yoyote kabisa. Kariakoo niliyoiongelea mwezi wa 4 mwaka jana iliyokuwa imekufa, nilisema iko ICU, Intensive Care Unit. Leo biashara Kariakoo zimechanua. Uongo? Watu wanafanya kazi vizuri. Frame za biashara zilizokuwa zimekufa nchi nzima, zile frame zimefanyaje? Zimefunguka. Kila mtu anapambana. Huyu anashona cherehani, huyu anauza viatu, huyu anauza mabegi, huyu anafanya saluni, huyu anauza juisi, huyu anauza soda, huyu anafanya anauza samaki, huyu anauza nyama. Nchi imefunguka. Maka alisema nitaifungua nchi, nitafungua biashara, si ndio? Akaenda mpaka kushiriki filamu ya Royal Tour ambayo sasa inatuletea watalii kibao. Hayo yote aliyaeleza ili tupate nini? Tupate fedha. Lakini nitakueleza jambo moja ambalo mimi napenda kuzungumza kwa mfano ili Watanzania tuelewane. Yuko katika hii reconciliation. Maka watu wanauliza sasa Dennis, maridhiano, maelewano, reconciliation, watu wanauliza, si ndio? Yuko askofu wa kanisa Katoliki, Diocese ya Rulenge Ngara, Anaitwa Mhashamu Baba Askofu Severini Niwemugizi, baba wangu wa kiroho, rafiki yangu, ndugu yangu, ambaye tumekuwa naye miaka, tumekuwa naye katika mambo mengi. Alinyang'anywa passport yake kwamba si Mtanzania. Baba Askofu Severini Niwemugizi alirudishiwa, at a certain point alirudishiwa, lakini Samia daktari rais huyu baba askofu mwaka jana aliposherekea miaka 25 ya uaskofu wake, pamoja na kazi nyingi alizokuwa nazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, aliruka akaenda Ngara akashiriki sherehe ya miaka 25 ya uaskofu wa baba Askofu Severini Niwemugizi aliyenyang'anywa passport kwamba sio Mtanzania, kwenda kumhakikishia kwamba Severini, babangu, baba askofu Mhashamu, wewe ni mwenzetu, ni Mtanzania mwenzetu, ni ndugu yetu, umetusaidia afya, elimu, kilimo, lishe, mahospitali, zahanati, vituo vya afya, mambo kibao, na kuwajenga watu kiroho waweze kumjua muumba wao na hatimaye kurithi ufalme wa mbingu. Nimekuja Ngara kukuhakikishia hilo kwamba serikali yetu, serikali yangu nayoongoza ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na wewe na itaendelea kuunga mkono wewe, Kanisa Katoliki, madhehebu yote yaliyoko Tanzania, dini zote na Watanzania wote katika kuleta maendeleo. Alikwenda Ngara kwa aliyenyang'anywa passport kwamba si Mtanzania, alishiriki miaka 25 ya uaskofu wake. Hiyo ndiyo reconciliation. Hayo ndiyo mapatano. Hiyo ndiyo kuthibitisha kwamba sasa tuko pamoja, kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na kwa msingi huo, pale ambapo imetoka sasa ruksa ya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, mimi ninachokibeba ni dhamira ya Mheshimiwa Rais. Mtu mmoja akanipigia simu. Sasa wewe unasema ni dhamira ya Rais Samia, lakini si katiba ilivunjwa bwana? Nikamwambia ilipofutwa mikutano ya vyama vya siasa, katiba ilikuwa imeenda Jupiter au Mars au Neptune au Pluto. Tunazo sayari nyingine kule. Ilikuwa katiba yetu iko Neptune au Pluto. Mikutano ilipigwa marufuku na katiba ilikuwepo. Haikuwepo. Katiba ilikuwepo. Mimi niliufyata, wewe mwandishi wa habari uliufyata, na wote tuliufyata. Tuwe wa kweli, katiba haikuwepo. Akaniambia, unajua kwa, nikamwambia sikiliza bwana. Mambo yanavyokwenda, wakati mwingine tusilete uongo na kweli na nini. Katiba ilikuwepo, haikwenda Jupiter, haikwenda Saturn, haikwenda Venus, haikwenda Mars, haikwenda Moon, haikwenda kwenye jua. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwepo na mikutano ilipigwa marufuku na wote tuliufyata. Katiba ilikuwa haipo. Ilipanda ndege Boeing 797 27 ikaenda kwenye Jupiter, ilikuwepo. Tumerudisha mikutano kwa nini? Mikutano inarudi kwa sababu hata kama katiba ipo, mwandishi wa habari, inabidi mjifunze tuelewe. Dhamira ya rais au kiongozi mkuu wa nchi aliyeko madarakani ina mata sana katika nchi. Na tuna bahati ya zawadi ya pekee ya kumpata Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais mwenye dhamira na moyo safi. Rais anayetaka kuona kila Mtanzania anatoboa. Kila Mtanzania analala usingizi mzuri, anaamka vizuri. Kila Mtanzania anafanya siasa zilizokuwa nzuri. Kila Mtanzania anapambana, anapata shilingi 2 3, anapata chakula chake, anapata elimu, anapata afya, anapata nini. Na juzi ameongea akasema nakopa. Anakopa, anatuambia amekopa kwa sababu ya nini. Anatuonyesha nimekopa kwa sababu ya hili. Umeelewa mwandishi wa habari? Hii ni dhamira ya rais. Na ni muhimu haya mambo tukawa tunaelezana waandishi wa habari tukaelewa. Natoa mfano bila kumungunya maneno. Marekani ameingia rais pale, katiba ipo ina miaka sijui mingapi, sijui 1000, sijui 5000, sijui 300, sijui mingapi, mpaka ndio mnaoisifia hata nyinyi waandishi wa habari. Katiba ya Marekani the best. Yeah, okay, it's the best in the world. Nakubali Marekani, marafiki wetu. United States tunawapenda sana sana, tunawapenda na mimi nawapenda, nimesoma huko Johns Hopkins University Marekani, marafiki zangu. Aliingia rais pale, alichofanya ni kujenga ukuta wa kutenganisha Marekani na Mexico. Katiba haikuwepo. Unajenga ukuta wa kuitenga Marekani na Mexico. Alipeleka katiba kwenye Senate au kwenye Congress kuambia anajenga ukuta. Nataka kuonyesha mamlaka ya rais, dhamira. Akasema Tanzania wasiingie kwenye green card lottery. Alitufuta. Alipoingia Joe Biden siku ya pili akaturudisha kwenye green card lottery Tanzania. Alienda kwenye Senate au kwenye Congress kuomba kibali chao kuturudisha.
Na ukuta ule akasema haupo na haujengwi. Walibadilisha katiba tena kurudisha kwamba hatujenge ukuta. Nataka kukuonyesha kwamba katiba inakuwepo na hakuna aliye juu ya katiba. Katiba ndio kila kitu, hakuna aliye juu ya sheria, lakini dhamira na matakwa na roho binafsi ya rais inamata. Sasa kwa Rais Samia ni kwamba tunaye rais ambaye nimekuwa nikieleza kila siku, ambaye kwa kweli ni excellent. Samia daktari, rais wetu, anataka reconciliation, resilience, rebuilding na reforms, kuona kwamba watu tunaishi kwa amani, tunaishi kwa umoja, tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa ushirikiano, tunapambana kutafuta fedha, watoto wetu wasome, wagonjwa watibiwe mahospitalini, maji yapatikane, umeme uwepo, chakula kiweko, watu waozeshe, waolewe, waoe, waende makanisani, waswali, wapate kanzu zao za sikukuu na maisha yaweze kwenda ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kurudisha mikutano, nikimalizia, ya siasa ya vyama vya siasa hii ya hadhara ni haki kikatiba, nakubali ni haki kikatiba ya ile mikutano, lakini narudia, ilipopigwa marufuku katiba ilikuwepo, haikwenda Jupiter wala Saturn wala Venus wala Mars, ilikuwepo, lakini ni dhamira ya rais pia ameona kwamba mikutano hii ilipigwa marufuku kwa sababu ya wakati ule, si ndio? Kwa sababu ya wakati ule, lakini kwa maana ya wakati huu na ujao hakuna sababu, si ndio? Kwa hiyo yeye kwake, kwa maana ya wakati huu, maka yeye ni wa wakati huu, sio wa wakati ule. Hata kama alikuwa sehemu ya wakati ule, lakini alikuwa na limitation ya maamuzi. Kwa hiyo ameona ni hivyo, na ni mwendelezo kama nilivyosema wa dhamira yake nzuri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi nimelipokea very positively, Mheshimiwa mwandishi wa habari na Watanzania, na naamini hili sasa limetufungulia mwaka vizuri na litatubeba vizuri kidemokrasia, na wanasiasa ni waombe walitumie vizuri, mikutano ya hadhara hiyo iende vizuri na isiwe tena mambo mengine, kwa sababu dhamira ya kiongozi wetu, mkuu wetu wa nchi ni nzuri na wote tumuunge mkono. Hili ni jema, ni zuri, limetuanzia mwaka vizuri. Ni credit kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni credit kwetu wa Tanzania, ni ushindi kwa Watanzania, ni ushindi kwa rais na ni ushindi kwa demokrasia na siasa safi duniani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.